Pia ni mtu wa boli Movich TZ. Inakuwaje ndugu yangu? Eh?
Bwana, katika siku ambayo nina furaha, leo nina furaha sana.
Walikuwa na mzee yake lakini unasema
Yes, wanamzia kwa sababu wanaona mchezaji wao ambaye wanamlinganisha na Skudu sio Onana. Kwa hiyo Onana anavyozingua wanalazimisha na Skudu awe kama vile. Ndio maana mashabiki wengi wasiojua mpira walikuwa wanaingia katika huo mkumbo kwamba Skudu anazingua, Skudu kama Onana, we marufuku kumfananisha na Onana. Leo ameonyesha.
sio kwamba unamtetea kwa sababu ni rafiki yako.
No, mpira ni mchezo wa wazi brother. Mimi mbona kuna wanangu kama game ambazo zimepita akizingua unamwambia hapa kweli kazingua. Kuna urafiki lakini kuna maslahi mapana kwa ajili ya klabu yetu ya Yanga. Skudu Makudubela, kitu ambacho mmekifanya leo hakuna mshabiki wa Yanga ambaye hajaridhika. Anaonao ni talented, ana skills, lakini anaweka on time pasi zake zote. Yani anaweza wakati anapiga zile chenga anatafakari nipitishe katika shimo gani ili tuende. Leo magoli mengi ambayo yamepatikana, angalia upande ambao umetengeneza magoli mengi ni kwa Skudu, na goli ambalo amelifunga ni goli ambalo wakina Benzema jana wamefungwa goli lile lile. Yani lile goli linafungwa na mtu ambaye amekuja na ndege kwenda kucheza mpira Tanzania. Kwa hiyo mchezaji wa kwanza South Africa kuja Tanzania, tumewekeza usajili wake, umeona namba 6. Of course kama ataendelea kupewa nafasi, naamini Skudu Makudubela ana vitu vingi sana vya kuendelea kutufurahisha sisi mashabiki.
Kitu gani ambacho kilikuwa kichwani mwenu kabla ya mchezo huu, Mwalimu Zuberi Katwila au Mtibwa Sugar?
Mimi naamini vyote vyote, kwa sababu vilabu hivi vinavyokutana na Yanga wanacheza kwa jihadi. Yani kwa mfano leo Makaka namna ambavyo amefanya saves, kesho ukija kumwangalia anacheza sijui na JKT au anacheza sijui labda na Kagera, unakuta magoli yanayofungwa unajiuliza huyu kipa imekuwaje? Kwa hiyo Mtibwa Sugar pamoja na kocha wao wanapokutana na hivi vilabu vikubwa huwa kuna namna fulani wana set mind zao, lakini nashangaa kwa nini waendelee kuwa na consistency hiyo hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi nilitegemea mchezo utakuwa ni mchezo ambao ni tough, kwa sababu tunaamini vilabu vyote ambavyo vinakutana na Yanga basi mchezo unakuwaga ni mgumu siku zote.
Stephane Aziz Ki ameweka goli lake la 9 kambani leo hii. Unaziona mbio za ufungaji msimu huu zikoje hasa?
Naamini katika top 5 ya wafungaji bora msimu huu, top 3 au kama so top 4 basi itakuwa ni Yanga. Nafasi moja tutatoa kwa wapinzani, inaweza ikaenda kwa Azam, inaweza ikaenda kwa Simba, kwa sababu Skudu, Azizi, Maxi, Pacome ni watu ambao week in week out wanafunga. Yani leo asipokufunga Azizi atakufunga Max, asipokufunga Max atakufunga Pacome. Na aina magoli ambao wanakufunga ni magoli yenye uwezo kweli kweli. Na natamani kuliona hilo likiwa linaendelea, kwa sababu ukiangalia goli la kwanza of course ni penalty, lakini kapigwa kwa ufundi mwingi, kwa sababu kuna wenzetu penalty walikosa ikarudiwa, refa bila kuangalia VAR akaamua kulifunika. Lakini goli la pili ndio pale unakuja kuangalia unasema aisee, huyu mchezaji ana haki kucheza Spain. Namna ambavyo kalisivu mali, yuko kwenye boksi, anaenda mbele, yani unaona touch yake ile, unasema bwana huyu jamaa sidhani kama kutakuwa na mchezaji namba 10 ambaye mwenye ubora kama Stephane Aziz Ki. Pengine washindani wake wanatoka pale pale Yanga. Kwa hiyo swali lako na kujibu kwa namna hii kwamba wafungaji bora nategemea kuwaona idadi kubwa sana kutoka pale Yanga.
Usajili ndio huo hapa wakati wake. Leo tarehe 16 dirisha limefunguliwa jana. Lazima watu watoke ili wengine waingie.
Yes.
Amna. Maeneo gani ambayo unaona Yanga sasa mnatakiwa kufanyia maboresho pengine muweze kuwa vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam?
Maboresho yanaanza na kocha mwenyewe, nini anakihitaji. Approach ya mwalimu Gamondi anahitaji viungo. Umeona sasa hivi tumeanza kuongeza eneo la ushambuliaji katika eneo la viungo. Tayari tumemsajili Shekan, midfield ambaye ana uwezo wa kucheza katika zile half space. Anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 10, anaweza akacheza pembeni namba 7, namba 11. Kwa hiyo anakupa option nyingi sana. Lakini eneo kubwa ambalo wanayanga wanalitamani kuliona ni eneo la mbele la ushambuliaji. Unaona tunajaribu kutengeneza nafasi nyingi sana, lakini namba 9 zetu wanatuangusha kwa namna moja na nyingine. Lakini kocha amezungumza, amesema mashabiki wamekuwa na makelele mengi sana. Pengine angekuwa na Mayele ambaye amefunga magoli 30 msimu uliopita, lakini msimu huu tumefunga zaidi ya magoli yalikuwa magoli 30, lakini sasa hivi tuna 34 na leo. Lakini katika hayo magoli mengi yamefungwa na eneo la viungo. Yani magoli mengi unakuta Azizi ana goli 9, mwingine sio ana goli 8, Maxi nani si Pacome ana goli 7. Washambuliaji namba zao unakuta mtu labda ana goli katika magoli yale yote, labda katika magoli manne wanaweza kugawana gawana, labda Musonda una nani. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji ni eneo ambalo tunahitaji kutoa, tunahitaji kuliweka nguvu kweli.
Kwa sababu kwa Yanga hii ambayo inatengeneza nafasi, Stephane Aziz umeona leo kuna nafasi ambazo anamtengenezea mshambuliaji, lakini pengine Mzize tunaweza tukampa lawama kubwa, lakini kwa umri wake anaamini apate mtu ambaye anamtolea zile stress, kwa sababu na mashabiki wanatamani Mzize funga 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 funga. Yeye ndo anajitafuta. Unajua Mzize anajitafuta bado bwana mdogo. Sio yule steka wa kusema kwamba naenda kwenye mashindano steka yangu huyu kama Mayele alivyokuwa anatubeba. Kwa hiyo anahitaji apate kaka ambaye atamshika mkono kama msimu uliopita. Na hata kuna baadhi ya game kama ile game na watani, umeona kazi ishafanyika, kaingia Mzize kafanya vitu vizuri sana kwa sababu alikuwa hana stress, hana pressure. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji, lakini na eneo la midfield namba 6, mtu ambaye anaweza kuja kumsaidia Aucho kwenye ukabaji.
Umezungumzia eneo la ushambuliaji, kuna Kennedy Musonda pale. Ina maana kwa mantiki hiyo sasa tuseme Musonda anatakiwa apewe thank you ili aweze kupisha watu wengine na Hafiz Konkoni.
No, unajua mwalimu mwenyewe atachagua namna ambavyo nani ambaye haendani na mfumo wake, lakini unaona leo Musonda naye kakupa goli zuri sana. Sisi tunahitaji consistency, yani mshambuliaji, sisi tunahitaji kila mechi wewe kazi yako kuchukua mpira, kuweka kwenye nyavu na kurudisha kati. Kwa hiyo naamini mwalimu ametathmini na ameona mpaka kuongea katika press kubwa kama ile kwamba kama angekuwa na mshambuliaji kama yule angekuwa na magoli mengi. Ina maana kashaona tatizo liko wapi. Kwa hiyo pengine Hafiz Konkoni anaweza akasema bwana si mchezaji mbaya. Unajua kwenye timu unapofeli sio kama we mbaya. Na tunaona hata Ulaya kuna wachezaji ambao huyu mbona wakienda Man U wanakufa kiwango, lakini mchezaji akitoka Man U akienda sehemu nyingine anakuwa mchezaji mzuri zaidi. Kwa hiyo pengine kwenye mfumo wa mwalimu kuto kupata nafasi pia anaweza akajitetea, bwana mimi sikupewa nafasi nyingi na nini. Kwa hiyo tunahitaji kupata mtu ambaye anaweza akawa ni quality ya juu kuliko wale ambao wapo kwa maslahi mapana na kwa ajili ya klabu bingwa na huko ambapo tunaenda. Tunahitaji Yanga iwe na mshambuliaji ambaye ana roho ya kikatili kama alivyokuwa Fiston Predator.
Kufunga karata ya leo dhidi ya Mtibwa Sugar inafungua karata nyingine ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Medeama kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaiona nafasi ya Young Africans kwenda robo finali au kushinda mchezo huo dhidi ya Medeama kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Uzuri group letu bado ni gumu, hakuna mtu mwenye pointi 6. Hilo ndo ambalo kidogo linatupa aweni, lakini bado tuna mechi mbili za nyumbani, faida nyingine. Lakini leo tumetoka kushinda, ina maana katika mechi tatu mpaka sasa hivi tumeshinda moja, tumesuluhu mbili, tumesuluhu na Al Ahly, tumesuluhu na Medeama. Bado timu ilikuwa inahitaji ile winning spirit. Leo kutoka kushinda goli 4 dhidi ya Mtibwa, ina maana imetuamsha ile hali ya kupata matokeo. Tunaenda kuingia katika mechi ya Jumatano tukiwa tuna energy ya kutosha, tukiwa tuna hali ya kujiamini, lakini bado naiona Yanga ikiwa katika nafasi ya kuingia robo finali, kwa sababu tukipiga zile hesabu zetu tunaona Al Ahly anaenda Algeria. Mechi itakuwa ngumu sana. Either mmoja anaweza kafa au ikatoka tena sare. Ikitoka sare na sisi tukijikusanya pointi zetu tunakuwa tuna 5 na wale wanakuwa na 5-5. Bado Belouizdad anakuja hapa kwa Mkapa. Ina maana tukimkanda tutakuwa tuna 8. Kwa hiyo unaona kuna nafasi ambayo ipo tunaweza tukapata win. Lakini hayo ni mambo ambayo yajayo. Sisi ilikuwa target yetu ni kuingia kwenye makundi. Kwa hiyo tusibebeshe sana pressure kwa wachezaji au kwa viongozi. Miaka 25 kuto kuingia makundi ni jambo kubwa sana. Tumeshaingia, tutacheza, tutapambana pale ambapo tutapoishia, basi next time tutaingia katika hali nyingine kwamba jamani, mwaka jana tumeingia kwenye makundi, mwaka huu ni kwenda robo finali na kwenda katika hatua za mbele zaidi.
Jumanne mtani wako Simba Sport Club yupo pia Benjamin Mkapa, anacheza na Wydad Athletic Club. Vipi, unamuona Simba akitoboa kwenye mechi hiyo?
Simba katika ana na ubovu wake, lakini anajuaga kucheza hizi mechi. Yaani Simba na ubovu wake vile vile, lakini anapokuwepo hapa kuna vitu, yani imefika muda tu ile hali ya labda ya kuchoka kwa wachezaji labda walikuwepo nao sio quality ile, lakini bado wanapata matokeo. ASEC ilikuwa 1-1, ASEC katoka kafunga watu wengi, iwe away iwe labda ni ugenini ni nyumbani, anapata matokeo chanya. Lakini amekuja Benjamin Mkapa kachomoa yeye dakika za mwisho. Ina maana Simba angeongeza nguvu kidogo ilikuwa anaondoka na matokeo. Kwa hiyo game yake na Wydad ni game ngumu sana. Ukiangalia Wydad wametoka kufukuza kocha, ina maana yule kocha aliyokuwepo hakuwa na vile vitu ambavyo uongozi ulikuwa unahitaji, lakini yes, lakini klabu ya Simba pia imetoka kupoteza kumfukuza kocha wake.
Licha ya kupata ushindi mbele ya Simba,
Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zinaingia zikiwa zina malengo mengine mapya. Kwa hiyo mimi naamini ni game ambayo itakuwa ni ngumu, lakini bado naipa nafasi Simba kwenda kufanya vizuri.
na unawatakia heri pia.
Mimi nawatakia heri kwa sababu huku kila mtu atapambana. Wao Wakiwa katika mashindano ya kimataifa wanatunyanyasa sisi, lakini sisi kisports na kuendelea kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan hususan katika harakati zake ambazo.